Klabu ya wanaume ya Bokoli na shule ya upili ya wasichana ya Kesogon wameibuka mabingwa wa mashindano ya tatu ya Dan Wanyama Amboseli Volleyball Tournament yaliyofanyika katika uwanja wa shule ya upili ya wavulana ya Bokoli katika kaunti ya Bungoma. Mwanahabari wetu Emmanuel Wabomba na mengi kutoka viwanjani.
Mashindano ya Dan Wanyama Amboseli Volleyball Tournament yamekamilika kwa kishindo huku klabu ya wanaume ya Bokoli na shule ya upili ya wasichana ya Kesogon wakitoa mataji ya ubingwa. Fainali hizo zilifanyika katika uwanja wa shule ya upili ya wavulana ya Bokoli, kaunti ya Bungoma, na ziliwavutia maelfu ya mashabiki waliojitokeza kushuhudia ushindani wa hali ya juu.
Jamii ya shule ya upili ya Bokoli, tunashukuru mheshimiwa kwa kutuletea burudani. Leo watu wameburudika kabisa. Tunajua kutoka sehemu mbalimbali kutakuwa na furaha mingi. Leo hakuna ugomvi, kwa sababu watu wakienda nyumbani leo ni kuongea tu mambo ya mpira vile imekuwa. Hata unapoona kwa umbali unaona watu wamefurahi sana. Hata sisi kama shule tumefurahi, wanafunzi wamefurahi, wafanyakazi, members wa board wote tunasema asante mheshimiwa kwa kutuletea hii burudani, na tunaomba Mungu akupee nguvu next year tena ututembelee. Asanteni sana.
Katika kitengo cha wanaume, Bokoli walidhihirisha umahiri wao kwa kuwashinda Kakamega Kings kwa seti 3-1. Seti ya kwanza ilishuhudia Bokoli wakishinda kwa alama 25-20 kabla ya Kakamega Kings kurejea kwa ushindi wa 21-25 katika seti ya pili. Hata hivyo, Bokoli walionyesha udhabiti na kushinda seti ya tatu na ya nne kwa alama 25-18 na alama 25-16 mtawalia, na hivyo kutawaza mabingwa. Kwa upande wa wanawake, shule ya upili ya Kesogon kutoka West Pokot waliandika historia kwa kuwashinda Bishop Sulumeti kwa seti 3-2 katika mechi iliyosheheni msisimuko na kasi ya hali ya juu. Safari ya mafanikio ya timu hizi haikuwa rahisi. Bokoli walifuzu fainali kwa ushindi wa seti 3-0 dhidi ya Bungoma Mseto, huku Kakamega Kings wakipata tiketi ya fainali baada ya kuwashinda Merewet ya Uasin Gishu kwa seti 3-0. Kwa upande wa wanawake, Kesogon walifanikiwa kuwashinda Lugulu Girls kwa seti 3-1, hali sawa na Bishop Sulumeti walipowafunga Kosirai kutoka Nandi.
My name is Andrew Musungu, Chief Officer for Livestock, Veterinary Services and Fisheries, Bungoma County. We are here for Honorable Dan Wanyama's volleyball tournament, which has brought in diverse teams from across the nation or the country. It is essential, it's critical. One thing is that it is bringing national unity, because we have seen teams as far as Pokot, West Pokot, Trans Nzoia, and other regions. As a county government, we want to support this initiative, and we are going to plug in and support sports activities across our county.
Today we are having the finals of the annual Honorable Mheshimiwa Dan Wanyama Cup, famously known as Amboseli Cup. This is actually the third edition of his support towards this branch. It is for the second year running that we are having it hosted at Bokoli Boys. This is within his constituency, and we are glad that Mheshimiwa is giving back to the community.
Mashindano haya ambayo yalihusisha shule za sekondari, vyuo na hata sekondari ya awali yameibua vipaji na kuonyesha ukuaji wa michezo nchini.
Jack Kawa, MCA Bokoli Ward. Mine is just to thank the sponsor, who is none other than Honorable Dan Sitati Wanyama, MP for Webuye West. And as MCA for this area, I want to urge the schools around here that whenever we have such a tournament, kindly allow students to come and participate so that we nurture our talents for our youths.
Mheshimiwa Dan Wanyama, mfadhili wa mashindano haya, aliwahimiza wachezaji kudumisha nidhamu kama msingi wa kukuza vipaji vyao.
I want to encourage young people that talent is something very critical in your life, and if you focus and nurture it, besides your academics, it can really change your life. If you maintain focus and make sure that you really follow on what you are being instructed by either your coaches or your instructors, I can tell you this is what is going to change the livelihood of young people.
Pia alibainisha kuwa serikali imejizatiti kuboresha viwango vya michezo nchini kwa nia ya kukuza vipaji vya vijana.
This government has now invested in talent, and that is why this year and next week on Wednesday, we shall be launching 10 sports academies in the constituencies. If we don't make these Gen Zs occupied, You can be sure they will occupy parliament. And that is not the route we want to go. So let us occupy them before they occupy parliament or State House. And that is why His Excellency William Samoei Ruto is deliberately focusing and putting more allocation in the Ministry of Sports.
Nikiripotia Safu ya Spoti Runinga Tandao, jina langu ni Emmanuel Wabomba.